Ni kitu cha ajabu sana na nisingependa kukiongelea sana kwa sababu yeah, but Mungu ni wa ajabu sana.
Yes, but we need kwa ufupi. Ndiyo.
Mimi na Aggrey tumekutanishwa na Mungu mwenyewe, na ndio maana siku zote nasema watu wakinipigiaga makofi na kusema wamebadilisha Aggrey, huwa ninawageuza nawaambia, tulia hapo hapo. I have nothing to do with Aggrey's change. Ni Mungu amefanya mwenyewe.
Ndiyo.
Aggrey alitokewa na Mungu mwenyewe akiwa katika kitanda cha maumivu, akiwa anaumwa.
Oh.
Alichoka, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, nimechoka na haya maisha.
Ndiyo.
Ukinipa maisha mengine ya kuishi, ninaamini na ninaahidi kukutumikia.
Ndiyo.
Wakati ameomba akalala. Alipolala Mungu akamjibu kupitia sauti yake mwenyewe Mungu. Ni vitu vigumu sana kuvielezea hivi.
Yeah, lakini yeah.
Akaambiwa mtafute Lilian.
Okay.
Umenielewa? Yaani kuna vitu ambavyo unajua Mungu wetu hana mwili, eh?
Yeah.
Mungu ni roho. Na ukimwomba vitu vya mwilini au ukimwomba vitu vya rohoni, most of the time hukunyanyulia mtu wa mwilini, kwa sababu anajua wewe uko mwilini na yeye hayuko mwilini.
Ndiyo.
Kwa hiyo atakunyanyulia mtu wa mwilini ili aweze kukusaidia. So ndio kitu Mungu ambacho alifanya.
Ndiyo.
Of course Mungu ana watumishi wa Mungu wengi sana hapa Tanzania. Lakini ilimpendeza yeye labda kwa sababu ni kiu na assignment alishanipa muda mrefu. Kwa hiyo nilivyoifanya aliona, kwa sababu ni assignment alinipa, alimdirect Aggrey yeye anifuate mimi.
Yeah.
Ni kitu cha ajabu sana, mimi sikumfuataga Aggrey. Ni Aggrey alinifuata baada ya kuambiwa na Mungu, ukitaka kuishi haya maisha ambayo unaniomba uishi, kuna mtumishi wangu huko duniani anaitwa fulani, nenda kaambatane naye.
Yeah.
Story hii inanikumbusha kuna tajiri, unafikiri unaelewa ile story ya tajiri na maskini walivyokuwa huku duniani. Lazaro tajiri alikuwa huku duniani na maskini mmoja akawa anakwenda kwenye geti lake mlangoni anakula makombo, lakini kuna siku ilifika wakafariki hawa wote wawili, tajiri na maskini.
Yeah. Yeah. Yes, yes. Ndiyo.
Na Biblia inasema masikini na tajiri walikuwa wanaonana. Yani Lazaro alikuwa, yani yule masikini alikuwa yuko kwenye kifua cha Abraham na huyu tajiri alikuwa yuko upande huu mwingine.
Yeah.
Lakini unaambiwa tajiri alikuwa ana shida, anaumwa, anaungua. Akamwambia Abraham, naomba umwambie huyu aliyelala kifuani kwako ni mtume aende duniani akaongee na ndugu zangu, awaambie ndugu zangu huku bwana moto kweli upo. Yule Abrahamu akamjibu akamwambia hakuna connection. Kule duniani kuna watumishi wa Mungu. Kama hawatasikiliza, kama hao ndugu zako hawatasikiliza hao watumishi wa Mungu, imekula kwako. So Mungu siku zote ana watumishi wake mwanangu, ambao anawaamini na kuwapa assignment tofauti tofauti.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea. Mimi ni assignment nimepewa, my darling, na ninanyenyekea sana mbele ya Mwenyezi Mungu, ninampenda sana Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nimekianza muda mrefu sana, kufight for a boy child na kuomba na kusaidia na kunini.
Wow.
Nisijue kwamba Mungu anakitazama kwa jicho la tofauti na amenipa assignment kubwa sasa hivi ya kufanya, and I'm happy I'm doing it.
Congratulations.
Glory to the Most High God.
Sasa kupitia maisha ambayo wewe umefanikiwa kuyabadilisha kwa namna moja ama nyingine, watu wengi wanaamini kwamba kuharibika kwa watoto wanaanza kuharibika wakiwa ndani kwa wazazi.
Yeah.
Ni kweli?
Very true.
Yeah.
Inategemea na kama unanifuatilia vizuri utagundua ninaenda kwenye mashule tofauti. Ninamshukuru sana Mungu sana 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 kwa serikali yetu pendwa chini ya Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wa Mama Gwajima waziri, nafikiri unamjua, anafanya mambo mengi sana kwenye jamii, especially katika kukuza mtoto wa kike na wa kiume.
Ndiyo.
Na ustawi wa jamii sasa hivi kuna kitu wamekuja nacho ambao of course niko nao pamoja kuhakikisha tunakwenda mashuleni kuzungumza na watoto, kwa sababu tumegundua hiki kitu kinaanzia shuleni, kinaanzia majumbani. Most of the time mtoto kama haeleweki na wazazi wake nyumbani, anakwenda shuleni.
Ndiyo.
Shuleni anakutana na marafiki ambao wako katika maisha tofauti, wanashauriana vitu, kwa sababu kumbuka mtoto anakuwa hana wa kuongea naye. Wengi wanaopitia matatizo kama haya ni wale ambao either mama na baba hawana maunganiko mazuri nyumbani. Tukiachana hivyo, unakuta mama hamsikilizi mtoto, mama anasikiliza zaidi maneno ya majirani kuliko ya mtoto wake. Kwa hiyo unakuta mtoto hana connection.
Ndiyo.
Na ukienda kule mashuleni utashangaa kitu cha ajabu kinachotokea. Wale watoto mimi huwa wananikumbatia kama mama yao, na wanalia na wanasema nataka uwe mama yangu kwa sababu nyumbani mama hanielewi.
Nyumbani baba hanielewi. Na hizi shule za boarding nyingi unakuta hata wakifunga shule watoto wanatamani kubaki mashuleni, wanajitengenezea familia. Amini usiamini, ndani ya boarding school mwanangu kuna baba, yani ndani ya huyu boarding school, na ndio maana inabidi tuwe makini sana.
Yeah.
Kuna kiu ya familia kwenye wanafunzi. Kwa hiyo unakuta kwenye boarding school kuna mtu unamuita mama, kuna mtu unamuita dada, kuna mtu si unamuita deko, si kuna mtu unamuita nani.
Okay. Eh.
That is a family tree ambayo wanaitengeneza wao kama wao. Kwa nini wanaitengeneza wao kama wao? Kwa sababu kule nyumbani hii tree imevunjika. Kwa hiyo anaona huyu mama ambaye kama mtoto yuko form 1, ana mama yuko form 4, anamchukulia kama mama kabisa. Na ndo hapo sasa unaweza ukakuta sometimes hata mapenzi ya jinsia moja yanaanzia hapo, kwa sababu unakuta mtoto ana affection na mtoto mwenzake kwa sababu amemuona kwamba huyu mtu ananielewa zaidi ya fulani anavyonielewa kule nyumbani.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo malezi na makuzi ya mtoto yanaanzia nyumbani. Wazazi wanaonisikiliza leo, naomba niwaeleze kwamba tumepewa assignment na Mwenyezi Mungu ya kulea hawa watoto.
Ndiyo.
Tukifika kule mbinguni tukakutana na Baba, unaweza ukashangaa uzinzi wako usikuchomeshe moto, unaweza ukashangaa wizi wako usikuchomeshe moto na vitu kama hivyo, lakini kitu kitakachokuingiza kwenye moto ni kushinda kulea mtoto ambaye Mungu alikuamini nao akakupatia.
Mm.
Hiyo dhambi ni dhambi ambayo hata nafikiria hata kuiungama inakuwa ni ngumu. Unajua uzinzi unaweza ukaungama, Mungu naomba unisamehe, kaisha. Wizi unaweza ukaungama, lakini kusahau responsibility ya mtoto ambaye Mungu alimwamini, alikuamini kukupatia, huyu ni rais ajaye.
Mm.
Kichwa chake ni rais ajaye, huyu ni waziri ajaye, huyu ni mtumishi wa Mungu ajaye. Mungu amekuaminisha wewe na kukupa hii assignment ya umlinde na umlee kama mtoto ambaye baadaye anakuja kuwa rais.
Ndiyo.
Leo hii anashindwa kuwa rais, anakwenda kuwa jambazi, anashindwa kuwa mwanamme, anageuka na kufanyika mwanamke. Hiki kitu sidhani kama unaweza ukakiungama na Mungu akakuelewa. Unajua kuna dhambi nyingine tunasemaga dhambi zote Mungu anasamehe, lakini nafikiri kuna dhambi ambazo hata kama akisamehe consequences zake zitakufuata mpaka motoni. Kwa hiyo wazazi wanaonisikiliza, ninawaomba sana, sio kila mzazi ana neema ya kupata mtoto.
Mm. Ndiyo.
Sio kila mzazi ana neema ya kuaminika na Mwenyezi Mungu kumleta mtoto duniani na kumlea katika maadili yanayofaa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tujitahidi kulea watoto wetu na tuwabebe na tuwaombee, kwa sababu hii ni assignment kubwa sana sana sana. Kwa hiyo mpenzi, kwa kukujibu swali lako, these problems start from home. Wengi wanaolawitiwa, watoto wa kiume wengi wanalawitiwa na wajomba, sijui kama unajua hilo.
Yeah.
Wanalawitiwa na uncles, wanalawitiwa na houseboys, watoto wa kiume wengine ambao hawajawahi kabisa. Yani unakuta mtoto wa kiume yuko straight. Mwanamke wa kwanza mtoto wako wa kiume analala naye huwa ni house girl wako nyumbani.
Okay.
Kale katoto kana miaka 14, 15 ndo ameshakuwa mkubwa, miaka 12 ameshaanza kukua. Mpenzi wake wa kwanza wa mtoto wako wa kiume nyumbani ni house girl.
Ni house girl.
Sasa hujui huyo house girl ana maambukizi ya ukimwi, hujui huyo house girl ana madudu gani, maruani gani kutoka kwao, lakini katoto kako ndio kana connect na huyu mdada, kana kuwa naye. Wewe mama uko bize, huelewi. Unasema tu dada utalala na Junior chumbani. You don't know, unahalalisha Junior na dada wawe wapenzi na wanaishi ndani ya nyumba, unafikiria it's okay but it's not okay.
Okay. Yeah.
Darling, umeniuliza swali moja, nimekujibu maswali 800. Nilikwambia darling, ni ngumu kuniinterview mimi. Darling.
But I like the way you talk.
Yes, unaelewa sweetheart, eh?
Yeah.
Yeah, so we need to really be yani tumuombe sana Mungu. Tumuombe sana Mungu kwa sababu malezi na makuzi, matatizo ni nyumbani.
Ndiyo. Yeah.
Yeah.
Bila shaka mzazi ambaye leo amepata wasaa kusikiliza ama binti ambaye labda huenda akawa ni single mama kwa namna yote ama nyingine, labda ni mjane leo anakutazama, ambaye pia huenda akawa anaishi na mfanyakazi wa ndani, kuna kitu atakuwa amejifunza.
Absolutely.
Lakini pia hata kama haishi na mfanyakazi wa ndani, lakini kuna kitu atakuwa amejifunza kwamba watoto sio wote wanaharibika wakiwa nje, wakiwa vyuoni. Watoto wengi wanaharibika wakiwa ndani.
Ndani.
The Spirit Show.